Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuikwepa ukiwa umeshafika hatua ya kutengana na Mungu, uhitaji lazima utakuingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe umeamua kumuumiza, na yeye ili asiumie sana ameamua kugeuka na kukupa kisogo. Sasa yale ambayo alikuwa ayafanye kwa ajili yako hawezi kuyafanya, maana anakupa kisogo akisubiri labda kesho atatubu, kesho kutwa atakubu, na wewe unafanya ndio mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila alichokuwa anataka kunyoosha mkono kwako hawezi kukinyoosha, maana amekupa kisogo. Haleluya. So twapaswa kuwa makini sana katika maisha yetu. Na lingine ni kwamba mjinga huyu sasa hufa kwa njaa. Mjinga anakufa kwa njaa ama anakufa kwa mapepo. Watu wengi wanauawa kiroho na hata kimwili kwa sababu sifanye mzaha na shetani. Nafikiri sisi tuliokoka hatujamjua shetani na hatujataka kumjua shetani. Lakini watu ambao hawajaokoka wanamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi twapaswa tumjue shetani. Shetani ukimwendekeza na ukajifanya kwamba ni rafiki yako, kwa dakika anaweza ukajikuta kwamba hauko duniani na watu tukabaki tunashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika wokovu unaupoteza, kwa dakika kazi hauna, kwa dakika kila kitu ambacho ulichokuwa nacho utashangaa hakipo tena, na ushahidi tunao. Kwa hiyo usije ukafanya mzaha na shetani ukafikiri kwamba unaweza ukacheza naye ukasema ni shetani aliinuka, ni shetani, si unajua tena sisi ni wadhaifu. Nilishawaambia uache hayo maneno, uingie kwenye kumaanisha na ukae ndani ya wokovu. Historia za kumuinua shetani na kumpa shetani kazi, utakuja kukutana na hiyo kazi akikuchezea we mwenyewe. Maana wewe unampandisha cheo, akisha kutumia ukampandisha cheo na kumaliza, ili usije kugeuka na usije ukawaharibu na wale uliompelekea. Sio kwamba yeye ni mjinga, ana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukicheza na dhambi unaweza ukafa na njaa ama ukafa kifo cha fufu cha maisha. Ninawashangaa watu wanaoishi maisha ya namna hiyo. Hawajui kwamba ninapotoka hapa naweza kwenda kufa pale na nikifa nitakuwaje. Mimi sijaelewa, nafikiri nisaidiwe. Ili tuweze kumaanisha, tufahamu kabisa kwamba ujinga unamfanya mtu anakufa kwa njaa ama anakufa kwa matendo, kwa mapepo, kwa sababu tulisema kwamba mtu anaingizwa kwenye uhitaji. Na unapoingizwa kwenye uhitaji, sikiliza nikueleze, Mungu anapokuwa amefunga milango yako kwa namna hiyo, ukiingia kwenye uhitaji hakuna mahali utakapoona mlango, kwa sababu anakuondoa katikati ya watu, anakuweka kwenye kisiwa, kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama utaishi, utaniona na utamuona mwingine na utamuona mwingine, utaona watu, lakini wale watu wanakuona we kama mti. Thamani yako inaondolewa. Thamani yako inapoondolewa kwa sababu umechukuliwa ukaenda ukatupwa kwenye kisiwa peke yako. Hata ukipiga kelele gani hakuna mtu atakaye kusikia, kwa sababu hawaoni mtu, wanaona mti. Na utaona kwa utafikiri kwamba mbona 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 mbona, lakini kuna mahali ambapo upo ambapo wapaswa kuondoka hapo, wapaswa upige kelele mpaka isikike, upate msaada kuweza kutoka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujinga unamfanya mtu anakufa na njaa ama anakufa na mapepo. Mapepo yanamchezea, yanamharibu, yani wanamchezea anavyotaka, kwa sababu katika hali hiyo manunguniko yatakuwepo na mambo mengineo, hata kumkosea Mungu. Ndio mwingine anaweza kadiriki kwenda kufanya chochote kile ili mradi aweze kuishi ama kufanya maisha yaweze kuendelea kwa sababu ya uhitaji alionao. Kwa hiyo unakuwa chakula cha mapepo, wanakutesa wakikutumikisha jinsi wapendavyo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuacha ujinga, Biblia imetuambia tuache ujinga tuweze kuishi, twende katika njia ya ufahamu. Haleluya. Kwenda katika njia ya ufahamu, maana utakapokwenda katika njia ya ufahamu ndipo utakapoweza kutimiza sheria ya Mungu na kutii amri zake. Huwezi kufikia hatua hiyo mpaka huo umetoka katika eneo la ujinga ukaingia katika eneo la ufahamu. Ndio maana unakuta watu wengine wajinga sana wanamchallenge Mungu katika mambo wasiofahamu, wakifikiri kwamba wanaweza wakamtoa Mungu katika ile nini grade yake, Wakamleta kwenye ufahamu wao. Huo ni ujinga. Mahali popote Biblia inasema hivyo katika Warumi kwamba watu waliomjua Mungu wakajifanya kama vile hawamjui Mungu, wakamwacha Mungu, wakaanza kutembea katika tamaa zao, wakimfananisha Mungu na kumweka Mungu katika kiwango chao. Na huyo ndio mwanadamu alivyo. Unapofikia mahali ukaishi kwa ujinga, ina maana wewe unataka kumfanya Mungu awe kwenye grade yako, kitu ambacho hakitakuwa. Nendo anakuchukua na kupeleka kwenye kisiwa, anakutupa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika kuondoa ujinga ama kuachana na ujinga, ndipo pale nikupe faida sasa za kuondoa ujinga. Umeona hasara kwa sehemu ndogo ya ujinga. Kuondoka katika ujinga ni kwenda kwa njia ya ufahamu. Uende katika njia ya ufahamu, ndio Mithali inavyotuambia hivyo, sura ile ya 9 mstari wa 6. Acheni wajinga, acheni ujinga, mkaende katika njia ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kwenda katika njia ya ufahamu hakuji kwa jinsi nyingine yoyote ila kwa njia ya kumcha Mungu. Haleluya. Kwa njia ya kumcha Mungu. Mithali sura ya kwanza anasema, Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ufahamu unakuja ama maarifa yanakuja kwa njia ya kumcha Mungu. Hauna, Mungu hakutaki ufanye mambo mengi, hataki ujikatekate, hataki ufanye chochote, anataka tu umche, umfahamu, utambue, utie moyo wako fahamu, ujue kwamba Mungu yupo na sheria zake na amri zake, ndipo uweze kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeenda katika njia ya ufahamu sasa, na katika moyo wako ndipo, yani unapoishika amri yake, yani unaposhika sheria zake na kutii amri zake, sio kwa kuziweka kwenye akili, bali kwa kuziweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuziweka moyoni. Kuna watu ni hodari sana wa kusikiliza kwa akili, wa kusikiliza neno la Mungu, alafu wanalichukua wanaliweka kwenye akili. Wanabaki tu kusema, shai, somo la leo, somo la leo, somo la leo iko hivi. Hey leo, hey leo, leo, leo Mungu ametembea. Leo hajachukua hata kimoja kaeka moyoni mwake. Na kwa sababu hajaweka moyoni, hawezi kutendea kazi. Ukishaweka kichwani, utakuwa shabiki. Utashabikia watumishi, utashabikia mahubiri, utashabikia kanisa, utashabikia matendo makuu ya Mungu na miujiza na mambo mengineyo. Utakuwa mshabiki. Lakini unatakiwa unashika zile sheria zake na kuziweka kwenye moyo. Unatii amri zake na kuziweka kwenye moyo ili uweze kufikia mahali pa kutendea kazi, kama anavyosema Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 22 mpaka 25. Sifiwe sana. Hilo ni moja tumeliona kwamba kuacha ujinga unaendea njia ya ufahamu, na tukaiona iko kwenye Mithali. Ndipo utaweza kutunza hizo sheria na kutii amri zake kwenye moyo na sio kwenye akili, kwamba unapashwa ufungue moyo wako ili uruhusu sheria yake ikae, iandikwe kwenye kibao cha moyo wako. Hata kwenye Waebrania anasema hiyo sura ya 10, ruhusu sheria ya Mungu iandikwe kwenye kibao cha moyo wako. Kuna watu wamejaza makorokoro kwenye mioyo yao, alafu sheria ya Mungu anaweka kwenye akili. Kwa hiyo siku zote anaishi katika kile kilichoko ndani ya moyo wake. Lakini unapashwa ukiondoe kilichoko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uruhusu sheria ya Mungu ikae katika moyo wako, ndipo uweze kuitii. Kutoa ujinga ama kuachana na ujinga kuna kufanya kumweka Yesu. No, unapokuwa na ujinga ndio kuna kufanya unamweka Yesu akilini na sio moyoni, ambapo katika hilo huwezi kuyatenda mapenzi yake anapokuwa kwenye akili. Yesu anapokewa ndani ya moyo. Anapokewa ndani ya moyo na sio kwenye akili. Akili inatumika kukusaidia wewe kuyatimiza yale ambayo yakupasayo kutenda uliyoyaweka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ujinga huzuia utendaji na ukuaji ndani ya mtu, kwa sababu hutaweza kufikiri Ujinga unazuia mtu kukua kiroho. Unashindwa kukua, hauendi kwenda. Ndio maana tuna watu wana miaka 30 kwenye wokovu. Akiwa kule mtaani anapiga kelele sana, anaongea sana, anaweza kaeleza maelezo yote, kila kitu duniani anakijua yeye, anajua watu wote duniani, lakini ameshindwa kumjua Mungu. Mwingize hapa kanisani, mwambie asimame hapa, mwambie omba. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu haujamweka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule ujinga umekufanya wewe kushindwa kuyafanya. Sasa kama wewe umeokoka, jipime maisha yako ya kiroho. Ulivyokuwa mwaka jana, tuko 2021. Hata kuna watu washasherehekea birthday za kuzaliwa kwao. Mwezi huu wa Januari watu wamekuwa wakisherehekea birthday zao. Wewe jipime birthday yako ya kiroho tangu ulipookoka, umekuwa ukafika wapi? Ni wewe yule wa mwaka juzi? Ni wewe tena yule yule wa mwaka jana? Tena ndio wewe yule wa mwaka huu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Hii ni kwa sababu ukuaji wako wa kiroho umedumaa, hauendelei tena. Na hao ndio Wakristo waliookoka tunao makanisani leo, wanaomfanya mchungaji wao kama ndio kibaraka wao, kama Mungu wao. Sababu imefika mahali wamemgeuza mchungaji ndio Mungu wao. Mwambie yeye aombe, hataki na hawezi. Hawezi. Hata na nyinyi mnaoongoza hapa mbele, ikifika saa ya kuomba mnaweka mic hivi. Mnamwekea nani hivi? Na nyinyi ndio mnaongoza. Kwa nini msiombe na mic? Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwezi. Shida iko wapi? Kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele unazopiga huko barabarani ziwe hizo. Mimi nina sauti kali sana. Na nilikuwa sijui wakati hata kabla sijaanza kuhubiri, hata sijaokoka. Watu walikuwa wanasema una sauti kali, una sauti. Lakini sikujua kwamba sauti hiyo ilikuwa imewekwa kwa makusudi na naitumia vipasavyo kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe ya kwako itumie pia kwa ajili ya Bwana. Tumia nafsi yako kwa ajili ya Bwana. Kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu inaonyesha ukuaji wako. Kama huwezi kupata ujasiri wewe kwa ajili ya Bwana, una shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shida mahali, lakini unahitajika. Niliwaambia kanuni ya kimbingu ni kanuni ya kiduniani. Ndio mtu anazaa akishafikisha miaka fulani kulingana na maungo, system ya maungo yanavyoelekea, yanavyoendelea. Lakini Mungu kwa system ama kanuni ya kimbingu, Mungu ametengeneza mtu anazaliwa sasa hivi na sasa hivi anakuwa, na sasa hivi maungo yake anaweza akazaa. Kwa hiyo mtu anazaa mtoto wa kiroho. Huna mambo mengi ya kusema. Yule mwanamke Msamaria aliambiwa habari zake tu akaona, hey, wewe ndio nabii, huyo njooni muje mkamuone yule aliyeniambia habari zako. Ameshashuhudia, alifanya kijiji kikaokoka. Wewe unatafuta story gani nzuri za kwenda kuambia watu? Ndio maana mnaeleza watu habari zenu na sio za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukua kwako kiroho kunakuwa ni mtu anashindwa kudumaa. Wewe mpaka ufundishwe kushuhudia. Nani alimfundisha yule mwanamke Msamaria kushuhudia? Nani alimfundisha? Hebu tuseme tunaweka darasa la wainjilisti ili muende mnakaa tuwafundishe ndio mtoke muende mkashuhudia. Nani alimfundisha yule mwanamke Msamaria? Alikuwa yeye na Yesu peke yake. Na Yesu akamweleza habari zake. Hakutaka hata story nyingi wala Yesu akamwambia, "Hey, nyie njooni. Huyu mtu ndio amenieleza habari zangu." Sasa wao walieleza za kwao, mimi sijui. Ila wakamwambia twende tukakae na sisi kwa muda wa siku mbili. Wewe ukimweleza mtu habari za Yesu, Yesu atakaa na yule mtu, Roho wa Mungu ataanza kumfundisha. Lakini ukuaji wetu wa kiroho umedumaa. Ndio maana leo watu hawahubiri, hawashuhudii, hawasemi habari za Yesu. Sana sana nitakwambia njoo kanisani kwetu, kwa sababu mchungaji wangu akikuwekea mkono unaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twapaswa kukua kiroho ili kukua kwako kuweze kuzaa. Hiyo ndio kanuni ya kimbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeiona hiyo kwamba mtu unashindwa, unakuwa haukui kiroho. Na lingine ni kwamba ukiondoa ujinga utakufanya uweze kusimamia neno ulilolisema au ulilotamka kwa kinywa chako. Hapo mahali ni pazuri sana kwa sababu panatesa watu wengi. Ukiondoa ujinga utakuwa na uwezo wa kusimamia matamshi yako, yale uliyoyasema.
Mimi naita ni utapeli kutokusimama kwenye matamshi yako. Kwani utapeli maana yake nini? Si mimi kuja kutumia lugha ya ulaghai. Inaitwa ulaghai kwa sababu nasema kile ambacho sicho. Sasa kama wewe unaweza kwa mfano kaniambia kwamba mimi nitakuja kesho ama nataka twende mahali fulani, kwa hiyo tunapatana saa ngapi? Nitakuja saa 8. Nilishawafundisha hiyo kwenye somo la majeraha. Saa 8 ikapita, hauji, hausemi kwa nini huji. Mimi naona saa 9 imefika, nakupigia simu, we Frank, mbona mnaambia tunaenda? Ishe bwana, samahani sana bwana, kuna jamaa alitokea simu. Ni utapeli. Unashindwa kusimamia matamshi yako. Tulifundishwa na yule mchungaji Fiso wakati wa prayer summit hapa, akasema hata kama ni kitu gani kimejitokeza, simamia maagano yako. Kwamba umeweka agano kwamba mimi pesa hii nataka kwenda kununua madhabahu, alafu umetokea kuru, mtoto ameugua, unaambiwa simamia maagano yako, kwa sababu katika hapo ndipo palipo na uharibifu wetu ambao tunaufanya kupitia ujinga tulionao, kwamba mtu unashindwa kusimamia maneno yako. Na hiyo ni tabia mbaya sana. Na nilishawaambia wakati tunajifunza kuhusiana na nadhiri, nikasema usitamke kama huna uhakika. Na ukiona kwamba imefika wakati huo na unaona kwamba muda unasogea na siwezi kufanya, taarifu mtu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Ndio maana anasemaga na sisi pia kwenye ndoto. Kwani yeye nani? Wewe nani wewe mpaka Mungu aseme na wewe wakati adui anakuja kufuata? Wewe ni nani? Hiyo ni tabia yake. Hata na sisi tuige tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuwa na msimamo katika matamshi yetu. Kwa sababu kama huwezi kuwa na msimamo kwenye matamshi yako, huwezi kuwa na msimamo kwenye neno la Mungu. Na hiyo ndio shida ambayo kanisa tunao leo. Kwa sababu kanisa linaishi kwenye utapeli wa kudanganya na kumdanganya Mungu na kudanganyana wenyewe kwa wenyewe na kudanganyana na wachungaji na kujidanganya mwenyewe. Niliwaambia huwezi kumdanganya mtu kabla hujajidanganya nafsi yako kwanza. Unaidanganya nafsi yako na kuigeuza nafsi yako kuwa yeye ambaye siye, ndipo sasa yule ambaye siye unaenda kusema sasa, na wewe umebaki huko nyuma. Kwa hiyo ulianza kwanza ukaidanganya nafsi yako kwanza, ndipo ukaanza kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni nyeti na watu wengi sana wanaishi katika hali hiyo bila wao kujitambua. Wao wanafikiri ni kawaida tu kwa sababu huyu ni Helena nimemwambia. Hapana bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahesabu. Ndio maana Biblia inatuambia katika kila neno litokalo kwenye kinywa tuenda tolea hesabu. Pamoja na hayo, pamoja na hilo ambalo ulisema ukaacha kutimiza, pamoja na hilo ambalo ulisema ukalipuuza, pamoja na hilo ambalo ulisema ukalidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hesabu utaenda kuitoa mbele za Mungu. Sasa tusifikiri kwamba ni kwa sababu nilisema tu. Hapana, unatakiwa usimamie matamshi yako hata kama itakugharimu. Let it be so. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maana Mungu alisimamia matamshi yake hata kama ilimgharimu. Nisikilize, wakati Mungu anaandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu, sio kwamba Yesu ndo alikuwa amepangwa aje saa hiyo. Hapana. Lakini alisimamia matamshi yake na ikamgharimu yeye, akaona sina jinsi, kwa sababu kwa hali ilivyo itanigharimu mimi, lazima mimi niende. Kwa hiyo akakubali kuacha enzi na mamlaka, akaja. Wewe ni gharama gani ambayo unayoogopa kuifanya kwa ajili ya kusimamia matamshi yako? Akasimamia matamshi yake na akaja. Na ndio maana ilifika mahali Yesu akasema, ha, jamani, ikiwezekana niondolee kikombe hichi. Sio kwamba alikuwa anataka kufanya lile, lakini alikuwa anasimamia matamshi yake kwamba nilikubali, nilisema nitafanya hivi na sasa nafanya, na sasa ndo naelekea pale kwenye kile kitendo. Kweli moyo wangu hauko radhi, roho yangu i radhi, lakini mimi kama mimi siko radhi kufanya lile, kwa sababu lilikuwa ni tendo gumu. Sasa kusimamia matamshi yako yanaweza yakakugharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama huwezi kuruhusu gharama hiyo kwako, ina maana hauna uwezo wa kusimamia neno wala amri ya Mungu katika maisha yako. Maana leo wasema hivi, kesho wafanya hivi, asubuhi wasema hivi, mchana umegeuka wasema hivi, jioni umesema hivi. Yani huwezi kusimamia neno la Mungu.
Ndivyo hivyo hivyo utalisoma lile neno, utalichukua, hautaweza kulitendea kazi. Na ndio maana tunashindwa kutendea kazi neno, kwa sababu tumeshindwa kutendea kazi matamshi yetu sisi wenyewe. Yale ambayo tumekubali, yale ambayo tumeagana, yale ambayo wewe mwenyewe nafsi yako uliagana nayo. Yaani uliruhusu nafsi yako. Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wanashindwa kutendea kazi lile neno kwa sababu ya kwao wenyewe yamewashinda. Kwanza, adabu ya kwanza unatakiwa wewe mwenyewe kwanza ujijengee, na uambiage ile nidhamu ya kibinafsi. Ndio pale utajiona wewe ni nani. Kwanza ujisikie wewe kule ndani kwamba wewe ni nani. Ndipo baada ya kujisikia wewe ni nani, kwa kutenda hayo kwamba no, mimi nimesema siwezi kupingana na kauli yangu, ndipo utakapoweza kuwajengea watu kukuamini. Leo tumeokoka, tumekuwa kama majambazi. Watu wanasema ameokoka wewe. Kama na ukilia ama kafikiri ukitoa machozi unaweza ukamdrive Mungu. Mungu haendeshwi na machozi ya kwako, anaendeshwa na wewe utakapokuwa umetambua na kusimamia matamshi yako. Mungu nakupenda. Matamshi yako uliyotamka wakati unaokoka, baada ya kuongoza sala ya toba, yale matamshi umeshindwa kuyatendea kazi. Na baada ya kuongoza sala ya toba, una promises nyingi sana ulizompromise Mungu, hata moja ufanye. Siku hadi siku unavyoendelea ndivyo unavyoendelea kuwa bogus mbele za Mungu. Mungu anaangalia, haangalii hata ukaomba ukaruka huko juu mpaka ukashuka chini. Haangalii, anaangalia unatendeaje kazi neno, matamshi yako. Na ili uweze kutendea kazi neno, anza kwanza na kutendea kazi matamshi yako. Jenga msingi wa msimamo juu ya maisha yako wewe mwenyewe. Nimesema kwamba hili hapana na halitakuwa ndio. Labda munipe, mimi nina tabia, namwambia mtu labda unipe sababu tatu za msingi kwa nini unataka niseme ndio. Sasa huo na hiyo ndio kwamba umejitengenezea wewe kwamba umeweka msimamo kwenye matamshi yako. Kwamba wewe unaitaka mimi nibadilishe. Niambie kwa. Sio wewe shetani anakuja tu leo umesimama hapa, naenda kwenye maombi leo ikifika saa maombi anakuletea rafiki yako, unaacha kuja kwenye maombi. Kwa nini usimbebe rafiki yako kaja naye kwenye maombi? Unamwambia nipe sababu tatu za msingi kwa nini nisifanye hili, unataka nifanye hili. Kwa sababu mimi nina sababu za msingi ambazo kwa nini? Kwa sababu nataka kusimamia matamshi yangu. Na nilipotoa matamshi yangu nilikuwa najua nayatoa kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuacheni tusipeleke wokovu kuwa kama ni kitu fulani, tunaweza tukaenda tu hivi tukaenda hivi. Mungu sio huyo kwamba anaenda hivi, anarudi hivi, anaenda hivi, leo anaenda hivi, leo hapana. Tuwe na nidhamu kwenye matamshi yetu. Haleluya. Na utakapokuwa na nidhamu kwenye matamshi yako, sasa haya tutakuja kujifunza Jumapili ijayo. Utakapokuwa nitaianza tu alafu nitaiacha katikati maana sitaweza kuimaliza. Utakapojifunza sasa kusimamia matamshi yako, kwa maana maneno yako ama neno lako, maamuzi yako, ndipo pale utakapoweza sasa kusimamia neno la Mungu na kulitendea kazi. Ili uweze kutendea neno la Mungu kazi, kwa maana habari za Mungu uhitaji kuja mbele ni kuwekea mkono. Unahitaji wewe sasa kuruhusu mamlaka ya nafsi yako iweze kuwa hai. Unajua kile ambacho nimekieleza hapa kwamba unajijua wewe kwamba huu ndio msimamo niliouweka, kwa sababu ni matamshi niliyotamka ama mawazo niliyoyawaza ndio hayo nasimama nayo. Inakujengea mamlaka ndani yako ya kuwa hai kwenye nafsi yako. Kama unashindwa kusimamia hilo neno ambalo umelisema, hata neno la Mungu, ina maana kwamba mamlaka ya nafsi yako imelala au imekufa. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote kama iko hai, hakuna mtu anaweza akaja akakuburuza. Lakini kama imekufa, unakosa msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anaweza akaja akakuletea chochote tu hapo na ukafanya na ukasema na ukaenda. Lakini katika msimamo, ndio maana na ifike mahali sisi kama kanisa tumpe shetani kazi ya yeye kutafuta mbinu ya namna gani ya kuweza kunitoa kwenye msimamo wangu. Tumpe kazi kwamba atafute mbinu ya namna ya kukutoa Kwenye msingi ama msimamo wako wa wokovu. Sio kila anapotaka yeye, akilala akifikiria akisema huyu bwana mwana huyu naye yupo huyu. Bwana tulikuwa tumsikii sasa hivi mfuatie. Wanakupima wanaona hamna kitu. Ni mabua, ni moto wa mabua. Umekaa kanisani ukasikia tu ile presence ya Mungu na wewe ukashandarai, alafu kisa unataka kusumbua ufalme wa shetani. Anatuma wale mapepo wadogo sababu nendeni mkamzime yule mtu. Wanakufuata. Ukitoka tu siku hiyo hiyo na ibada yote uliyofanya inakufa. Lakini utakapokuwa umeruhusu kuwa na msimamo katika maneno ya kinywa chako, matamshi ya maneno yako, mawazo ya moyo wako, ina maana kwamba umeiruhusu sasa mamlaka ya nafsi yako iwe hai. Kwa nini tunasema mamlaka ya nafsi yako iwe hai? Kwa sababu nafsi yako ndiyo wewe. Tumeshajifunza sana habari za nafsi, mwili na roho na utendaji wake. Kwa hiyo ili mimi niwe na msimamo na mwili huu uweze kutenda sawa sawa na ule msimamo ambaye nilioweka mimi Hellen, ina maana kwamba lazima mamlaka ya nafsi yangu iwe hai, kwa maana mimi Hellen niitambue mamlaka yangu na kuiruhusu iweze kuwa hai, ndipo mwili utaweza kutiishwa. Miili yetu wanadamu tunashindwa kuitiisha, alafu tunahalalisha tukisema kwamba sijui shetani, sijui alifanyaje, sijui nini, sijui shetani mkubwa, sijui shetani alifanyaje. Una uwezo wa kuutiisha mwili wako Bwana dhidi na dhambi. Unaweza. Kama hutaki kudanganya, unaweza kutokudanganya. Kama hutaki kuzini, unaweza kutokuzini. Kama hutaki kuiba, unaweza kutokuiba. Achana na haya maneno mnajifanya kwamba shetani ndio ana nguvu, kwa hiyo wewe ndio maana umeshindwa. Hapana, hiyo yote ni kwa sababu mamlaka ya nafsi yako imekosa uhai ama imekosa nguvu. Ndio maana shetani anaweza akaja saa yoyote akafanya anavyotaka. Na ifike mahali kanisa uweze kumpa shetani challenge, changamoto ya afanye alivyofanya kwa Ayubu. Alienda kuzunguka zunguka pale akifikiri kwamba ataweza kufanya kitu. Mpaka Mungu anamuuliza, wewe unafanya nini katikati ya watu wangu? Akasema, ai, mimi nazunguka zunguka tu. Alikuwa anazunguka akitafuta nini? Alikuwa anatafuta mlango. Alienda kutafuta nini pale kwa Ayubu? Kama mtu anazunguka sasa ingekuwa yuko mahali pengine. Wewe nikukuta huko ndani ya compound yangu alafu naambia unazunguka zunguka unatafuta nini huko ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kuzunguka ungezunguka kule barabarani. Kwa hiyo alienda kutafuta nini kule kwa kina Ayubu akijikusanyisha? Ina maana kuna kitu alikuwa anatafuta. Alikuwa anatafuta mlango aweze kuingia. Ndio Mungu akamwambia, ha, we. Wakaingia mazungumzo shetani na Mungu. Ndio shetani akasema, kwa sababu umemlinda, umelinda mali yake na nini. Mungu akasema gusa. Kwa nini Mungu alimwambia shetani aguse? Kwa sababu Mungu alijiaminisha kwa Ayubu. Na ifike mahali tujiaminishe, tumfanye Mungu ajiaminishe kwa ajili yetu. Akitaka kuweka challenge kwa shetani, akutafute wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akutafute wewe kwamba unamuona mtumishi wangu huyu Nelson, mwangalie. Kwa hiyo Mungu alijiaminisha kwa Ayubu kwamba kwa huyu nina uhakika naye. Na ndio maana hata mke wake alipomwambia we mkufuru huyo Mungu ili ufe basi, akamwambia wewe nao nenda kama wanawake wengine wapumbavu. Alisimama. Shetani hakuishia hapo. Ndio maana nakwambia natakiwa umpe shetani changamoto. Hakuishia pale, akasema sasa umejifanya kwamba wewe ndio unajua haya. Akaenda akakusanya marafiki zake, akaangalia ile hali ya hadhi yake, akasema nitakukamata kwenye nafsi yako. Tena akaleta wakina Bildadi, wakaja kuja kumpa pole. Wanafika pale wanaanza kulia, wanaanza kupiga makelele, wanajirusha chini, wanajitupia mchanga, wanagaragara chini. Kinachowafanya wagaragare ni kitu gani? Ina maana wao ndio wana maumivu zaidi ya Ayubu. Huo ni hila za shetani kwa ajili ya Ayubu. Kwa hiyo akawafanya wakajifanya vile ndio aunase ile nafsi ya Ayubu, akainasa. Ayubu alipoona huyu anafanya, huyu anafanya, akasema marafiki zangu hao ndio wanafanya hivi. Ndipo akajitazama, akaanza kujilaani na siku ya kuzaliwa kwake. Akaanza kujilaani mwenyewe. Lakini tufike mahali tumpe shetani challenge. Na alivyomlaani, alipoanza kulaani siku ya kuzaliwa kwake, siku sio alipowekwa tumboni kwa mama yake, Mungu alifunga kinywa chake. Bwana anasema kwamba tusifanye mzaha na Mungu. Unaweza ukatembelea joto la watu wengine hata ukiwa hapa kwenye ibada, lakini sio kwamba Mungu yupo. Mungu anakuwa shaweka zipu kwenye kinywa chake siku nyingi na ameshakupa mgongo. Mungu akakaa kimya.
Sasa pale ndio wale marafiki zake wakawa ndio wanenaji, wakaanza kusema, wanajifanya wanamtia moyo. Pale ndio unaanza kupokea mioyo ya wanadamu, mwenye kusikitikia, mwenye kupa ushauri huu, lakini vyote ambavyo unavipokea viko nje na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Basi akavipokea, akavipokea, akavipokea mpaka ikafika mahali Ayubu akajiona yuko duni machoni pake mwenyewe, akaipoteza ile haki yake mbele za Mungu, akajihesabia haki yeye kama yeye kwa hali alionayo, ili akifikiri anaweza akapata msaada. Ile hali alienda naye, alienda naye, ameenda wale. Ukisoma kitabu cha Ayubu utaona kwamba Mungu alikoma kuzungumza tokea pale mwanzo, alafu wakabaki wakiongea wale marafiki zake tu. Anasema huyu, akimaliza anasema huyu, akimaliza huyu anasema huyu, akimaliza anasema huyu, akimaliza anasema. Mungu amekaa kimya anawatazama. Kafika mahali Mungu akasema hapana. Ndio akamtuma Elihu. Nani? Elihu mwana wa Baraka. Akamtuma Elihu akamwambia wewe nenda kamsaidie yule. Ndio Elihu akaja. Ndio akawaambia nyie watu nyie, wazee wazima, watu mlio na akili na hekima, nilifikiri mna hekima kumbe hamna hekima. Mnawezaje mkamdanganya huyu? Ndipo yule Elihu akaanza kupiga kelele akiwalaumu wale walikuwa wanamshauri Ayubu, na Ayubu akipokea ushauri wao akifikiri kwamba wanatenda sawa. Huyu akaja na neno la Mungu, ndio akamwambia we achaneni na huyu. Kama nyinyi hamna akili kabisa. Mnawezaje mkamshauri kufanya hivi? Mnawezaje mkamshauri kufanya hivi? Mnawezaje kumshauri kufanya hivi? Ndipo pale tu wakati ashapokea yale maonyo, Mungu naye akajitokeza akamwambia wewe Ayubu, ulikuwa wapi nikiweka mipaka ya bahari? Ulikuwa wapi nikiumba nyangumi ni wa bahari? Ni ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nikifanya hiki? Ulikuwa wapi nikifanya hiki? Yaani pale Mungu anataka kumjulisha kwamba kwa nini uliniacha? Kwa nini uliniacha? Kwa nini uliniacha? Kwa nini uliacha kusimama katika lile neno ambalo mimi nilijiaminisha kwako, kwa shetani kwa ajili yako, ukaniangusha? Kwa nini? Oh, Ayubu akiangalia hivi Mungu anasema, akiangalia hivi Mungu anasema, akiangalia mwisho akasema Mungu nisamehe. Nilikuwa nakusikia lakini sasa nimekuona. Wako umerudi na sasa anajua nini cha kufanya. Na alipotia tu moyo ufahamu wake, Mungu akamzidishia yale ambayo yalikuwa yameondoka. Tusimame. Hiyo ndio maana nataka tuwe nayo sisi. Tumpe shetani challenge ya apate taabu ya kukutafuta mpaka hata akija akikukamata, lakini umemtoa jasho. Na kwa jinsi hiyo Mungu atatuma utetezi, atatuma msaada kama alivyomtuma Elihu. Tunataka tuachane na ujinga ili tuweze kutembea katika sheria za Mungu, ili tuweze kutii amri zake Mungu. Ujinga uondoke ndani ya mioyo yetu. Unajijua mwenyewe, mimi sikujui, na unajua nini utasema na Mungu. Karibu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
haleluya.
unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
unifanye,
unifanye kama upendavyo.
unifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo.
nifinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
unifinyange Yesu,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama
upendavyo.
Hebu mwambie Mungu, wewe unaijua nafsi yako, unaujua moyo wako, unajua jinsi ulivyo. Nadhani hakuna mtu anayetaka ujinga.
Mwambie Bwana aondoe ujinga ulioko ndani yetu, hata kwa kiwango chochote kidogo ambao ujinga upo, hata unatuondolea ufahamu wa kumjua Mungu. Mwambie Bwana aondoe ujinga ndani ya mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako Mungu wangu na Baba yangu. Tunaomba mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, hali ya mioyo yetu Baba iliyobebwa na kulemewa na ujinga. Bwana Yesu, ninaomba ukatuondolee ujinga, tuondolee ujinga ndani ya mioyo yetu, tuondolee ujinga ndani ya fahamu zetu, tupe kusimama katika uaminifu wako Bwana, tukaende katika njia ya ufahamu Bwana, ili tuweze kutembea, tuweze kutunza sheria zako Bwana, ili tuweze kutii amri zako Mfalme, tuishi sawasawa na mapenzi yako Bwana.
Neema yako neema yako Bwana piganie tuweze kufuata njia zako na kwamba tukanende vyema kama wewe Bwana.
Tuondolee ujinga Bwana, tuondolee ujinga Bwana, ili tukakue kiroho.
Tupe neema ya kuendelea kumtumaini Bwana, tufundisha kwa neno lako, utakayesema na sisi katika neno lako, na tukaangalia
Tuondolee ujinga Bwana, ili tuweze kufikiri vyema. Tuondolee ujinga ili tupate maarifa yatokao kwako. Tuondolee ujinga Bwana, ili tuweze kulisimamia neno. Na sote tuseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Kuna mtu mwenye uhitaji wa maombi? Naomba kama yupo aje hapa mbele, maana naona nimezuiliwa. Naomba uje hapa mbele.
Wewe ni Mungu
Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya mtoto wako. Unampenda, ndio maana ukamleta mbele za madhabahu yako, ili Bwana ukaanze naye kwa upya na kumsogeza katika madhabahu yako sasa.
waweza,
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha. Neema yako inatosha na ikamtosha siku ya leo, ili kuanzia leo akauone mkono wako katika maisha yake, uwezo wako ukaonekane na kuthibitika katika maisha yake. Kila nguvu na kila mamlaka ya adui ambaye imekuwa ikimshikilia na kutenda kazi ndani yake, kumrudisha nyuma na kuharibu maisha yake, ninaikemea sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mamlaka ambayo inamtenda kazi kwa ajili ya kuondoa ile nguvu ya wokovu ndani yake, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, ninamweka wakfu mikononi mwako, nikiachilia sasa ile neema yako inayotosha ikatoshe katika maisha yake, ikamwezeshe kusimama, ikampe nguvu ya kusimama, ikampe kumaanisha, ikampe kutembea katika njia zako, ikampe Bwana kukuheshimu katika sheria zako na kuitii amri yako Bwana, kama alivyosikia kutoka katika madhabahu yako leo. Kwa utukufu wako Baba, ninaomba mkono wako Bwana usiondoke katika maisha yake, bali Baba ukamrehemu na kumrejeshea tena uzima wako, ukamshike kwa uweza wako katika jina la Yesu. Ibilisi, achilia nafsi hii sasa, achilia nafsi hii sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakunyang'anya, ninakunyang'anya nafsi hii katika jina la Yesu. Ulikojificha katika chumba cha ndani, ninakufuata na kukutoa katika chemba ya moyo wake kwa jina la Yesu, juu ya uzima wake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye uweza.
Wewe ni Mungu
Bwana Yesu, tunaikomboa nafsi hii na kuirudisha tena katika mamlaka yako na himaya yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba uweza wako ukadhihirike katika maisha yake, badiliko la rohoni likaonekane katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukamzingire kwa ukingo wako, ukamzingire kwa damu yako takatifu, kwa utukufu wako Baba.
waweza
Ninaomba uhai wako ukaonekane katika maisha yake tena kuanzia leo na hadi Bwana utakapokuja kumchukua. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Waweza, hakuna Weka mkono wako mmoja kifuani na mmoja nyosha juu, tuweze kufanya ukiri wa pamoja juu ya somo ambalo tumejifunza. Baba, tuko mbele zako na kushukuru kwa kuwa saa hii kwa pamoja tunakwenda kuweka vinywa vyetu, ndimi zetu na mioyo yetu pamoja tunapoingia katika ukiri huu, katika yale ambayo Bwana umesema nasi, ili Bwana tukapate kukuona katika maisha yetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu nimeomba, Tunapojiweka sasa mikononi mwako. Sasa fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, wewe ni Bwana na Mwokozi.
Wewe ni Bwana na Mwokozi. Ninakusihi, ninaomba ukanipe neema ya kuondoka katika ujinga, ili niweze kunasuka katika mitego ya adui.
Ninakusihi, ninaomba ukanipe neema ya kuondoka katika ujinga, ili niweze kunasuka katika mitego ya adui.
Bwana Yesu, ninakusihi ukaniondoe matatizoni.
Bwana Yesu, ninakusihi ukaniondoe matatizoni.
Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe maarifa.
Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe maarifa.
Bwana Yesu, ninakusihi usininyime chakula.
Bwana Yesu, ninakusihi usininyime chakula.
Bwana Yesu, ninakusihi ukaniondolee kutengwa kwangu na wewe kwa sababu ya ujinga.
Bwana Yesu, ninakusihi ukaniondolee kutengwa kwangu na wewe kwa sababu ya ujinga.
Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe kutenda yale yanipasayo ambayo Bwana ni mapenzi yako, nisitende yale nisiyotaka kwa ajili yako.
Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe kutenda yale yanipasayo, ambayo Bwana ni mapenzi yako, nisitende yale nisiyotaka kwa ajili yako.
Bwana Yesu, naomba ukaniondolee njaa iliyonishika kwa ajili ya ujinga.
Bwana Yesu, naomba ukaniondolee njaa iliyonishika kwa ajili ya ujinga.
Bwana Yesu, nakusihi ukanitenge na mapepo.
Bwana Yesu, nakusihi ukanitenge na mapepo.
Bwana Yesu, neema yako ikanitoshe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, neema yako ikanitosha katika jina la Bwana Yesu, naomba ukanipe ufahamu, ukanipe kutembea katika sheria zako na kutunza amri zako na kuzitii na kuzitenda.
Bwana Yesu, naomba ukanipe ufahamu, ukanipe kutembea katika sheria zako na kutunza amri zako na kuzitii na kuzitenda. Bwana Yesu, naomba ukanipe kukujua wewe katika moyo na sio katika akili.
Bwana Yesu, naomba ukanipe kukujua wewe katika moyo na sio katika akili.
Bwana Yesu, naomba ukanisaidie niweze kusimama na kusimamia matamshi yangu, ili niweze kusimamia neno lako na kulitendea kazi.
Bwana Yesu, naomba ukanisaidie niweze kusimama na kusimamia matamshi yangu ili niweze kusimamia neno lako na kulitendea.
Naomba ukanipe nguvu kwa Roho wako Mtakatifu, aliye mwalimu wangu, aliye kiongozi wangu, aliye msaidizi wangu, aliye mshauri wangu na aliye faraja kwangu, wakanisaidie kuweza kusimamia matamshi yangu kwa ajili yako Bwana.
Naomba ukanipe nguvu kwa Roho wako Mtakatifu, aliye mwalimu wangu, aliye kiongozi wangu, aliye msaidizi wangu, aliye mshauri wangu na aliye faraja kwangu, ukanisaidie kuweza kusimamia matamshi kwa ajili yako Bwana.
Bwana Yesu, naomba ukanisaidie niweze kuwa mtendaji na roho yangu ikakuhimidi wewe na nafsi yangu ikaendelee kukua katika wokovu.
Bwana Yesu, naomba ukanisaidie niweze kuwa mtendaji na roho yangu ikakuhimidi wewe na nafsi yangu ikaendelee kukua katika wokovu.
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na utanitendea haya kwa utukufu wako.
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na utendea haki kwa utukufu wako.
Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwema, na saa hii na wakati huu ninayakabidhi yote mikononi mwako niliyoyatamka kwa kinywa changu mbele zako.
Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Na saa hii dakika hii ninakabidhi yote mikononi mwako niliyoyatamka kwa kinywa changu mbele zako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah, hallelujah.